Na vijana mimi nawaambieni, amkeni. Sasa hivi mmoja amepewa bilioni 5, anawaambia nyie chukueni chupa ya petroli. Mkishachukiana baadaye watawapa silaha. Fuatilieni nchi zilizowahi kuchafuka zilianzaje? Kataeni. Haya yote hayo unaoambiwa fanya hili fanya hili, wala si mali ya serikali. Nani kawaambieni barabara ni mali ya serikali? Nani kawaambieni? Barabara inaitwa ni mali ya umma, ni mali yako wewe Mtanzania. Na fedha inayojenga barabara ni yako mwenyewe Mwanatunduma. Yaani kwenye kile unachopata kuna sehemu ndiyo imekatwa ikajenga barabara, kuna sehemu ndio imekatwa ikajengwa mahakama, kuna sehemu imekatwa ndio ikajenga darasa, kuna sehemu na hakuna. Mimi nimekaa hazina pale, hakuna fedha inayoitwa hii ndio ya serikali duniani kote. Hamna fedha inayoitwa hii ni ya serikali. Serikali anaratibu tu. Wengine wanasema mimi nimelipa lini? Ukinunua shati hata ya mtoto mdogo, kuna senti inaenda kujenga barabara. Unamaliza kujenga unachoma mwenyewe, alafu marekebisho unajibana mwenyewe. Na Watanzania walio wengi hawajibani, hawajengi kwa ziada, wanajibana ili wajenge. Hakuna Mtanzania ambaye ana urithi wa mahela mengi kaamua aipatie serikali ijengee darasa. Hayupo Mtanzania wa aina hiyo. Wote mnajibana, kuna maisha mmejinyima. Ndio vijana lazima mjue haya. Na mlinzi wa Tanzania wa kwanza ni Mtanzania mwenyewe. Sasa vijana wa Tunduma, wakataeni watu wa aina hiyo, wanataka kuuza maisha yetu wao wapate fedha. Rais Magufuli aliwahi kusema, mtu anayetaka kufanya vurugu aje atangulie yeye mwenyewe na familia yake, asikwambie kwa mtandao kwamba wewe nenda kafanye, atangulie yeye mwenyewe.